Neno la Mungu linasema wametekwa wenye moyo thabiti, watu wenye nguvu, watu walio mashujaa. Na ndicho ambacho nguvu za giza katika ulimwengu wa roho wanakifanya. Wanaweza wakaacha ukoo mzima, lakini wakashughulika na wewe peke yako, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye umebeba kitu kikubwa ndani yako. Yamkini hiyo vita unaopitia unajiuliza kila siku, kwa nini mimi peke yangu napitia hii vita? Wewe ni shujaa, ni mtu mwenye nguvu, umebeba kitu kikubwa, ndio maana wanakushughulikia. Wanajua kabisa wakikuacha hautavuka peke yako, kuna watu wengine pia watavuka kupitia wewe. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukashangaa kwenye familia watoto wako watano, watoto wote wanne wamefanikiwa, lakini yupo mmoja. Huyo mmoja kwenye kila eneo ana struggle, kwa sababu nguvu za giza wanajua huyo mtoto ni lango, amebeba baraka za familia. Wanajua akivuka huyo, familia nzima imevuka. Kwa hiyo wanachokifanya, wanaanza kushughulika na yule lango. Wakishaweza kumiliki yule lango, wanajua wamemiliki familia nzima.